Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Ikhwa, ndugu katika iman, insha Allah katika nyakati hizi napenda tukumbushane jambo moja. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala fi kitabi, anasema Allah mtukufu katika kitabu chake, fatabarakallahu ahsanal khaliqin, kwamba katukuka Allah tabaraka wa taala, fundi wa mafundi, mjuzi anayefanya katika majambo yake uzuri, katika kuumba anaumba vizuri, katika kutengeneza yeye ndio mfanisi kuliko wengine. Amesema Allah tabaraka wa taala, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, hakika ya sisi tumemuumba mwanadamu katika jimbile na taswira iliyokuwa nzuri zaidi. Lakini leo hii wapo watu tunambisha Allah tabaraka wa taala, tunasema kwamba Allah jalla fi ula, kwamba alichokisema hakipo, na hilo linathibitika kwa matendo yetu au kwa matendo ya ndugu zetu ambao wanafanya katika maisha haya tulionao sasa hivi. Leo hii watu wanamkosoa Allah tabaraka wa taala kwa njia za aina tofauti tofauti. Wapo watu ambao wanamkosoa Allah tabaraka wa taala kwa kubadilisha taswira ya maumbile yao, ima ngozi au majambo mengine. Achana na hilo, lilokuwa kubwa zaidi, leo imefikia hatua mtu anapiga picha mwenyewe, anaamua kujitia vistika vya jibwa, vya mbwa au vya paka. Ile inatafsirika kwamba Allah jalla fi ula, kwamba kwa kuumba tofauti, kwamba Allah hajakufanya vizuri, ukaamua wewe uongeze katika maumbile ya Allah tabaraka wa taala kujitia mastika ya sawasawa masikio ya mbwa au ya nini. Na Allah tabaraka wa taala amekwambia laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, hakika ya sisi tumemuumba mwanadamu katika jimbile na taswira iliyokuwa nzuri. Vipi leo mimi na wewe tunafikia hatua hiyo, tunabadilisha nywele zetu, tunabandika nywele za bandia, au tunafanya mambo ambayo hayapo. Dada zetu wanatia kucha za bandia, wanatia kope za bandia, kwamba Allah jalla fi ula, kwamba kope alizompa au nyusi alizompa hazifai kabisa. Wengine wanatinda, wanachonga. Tambua ya kwamba wewe unamkosea Allah tabaraka wa taala na umembisha kwamba Allah jalla fi ula sio fundi katika waumbaji na sio fundi katika utengenezaji wake, na amekutengeneza vibaya. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwe makini na mambo kama haya, tusije tukakurupuka. Tutambue kwamba sisi tunampinga Allah jalla fi ula, na yeyote anayempinga Allah hakika huyo amejiandalia mwenyewe nafasi na makazi, kwamba yeye na Firaun watakuwa pamoja katika makazi ya moto, tena fi asfali safilin, katika moto wa chini. Kwa haya machache, wapenzi katika iman, tujilinde na yale yote ambayo yanatufanza twende kinyume na Allah jalla fi ula. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.